Trust in God.
Tumainie Mungu na uwe na imani.
Move around and tell somebody, have faith in God and trust in God.
Ambia mtu kwamba kuwa na imani kwa Mungu Na tumainia Mungu.
Have faith in God and trust in God.
Kuwa na imani kwa Mungu na tumainie Mungu.
Hallelujah.
Let God heal your heart now.
Wacha Mungu aponye moyo wako sasa.
Your heart, let God put his light in your heart.
Wacha Bwana aweke mwanga wako ndani ya moyo wako.
Stop seeing what you have been seeing yesterday.
Wacha kuona kile ambacho ulikuwa unaona jana.
Just begin to see new things.
Anza kuona mambo mapya.
Because we are a generation now that trusts in God.
Kwa kuwa sisi sasa ni kizazi kinachomtumainia Mungu.
Remove those evil thoughts.
Ondoa mawazo hayo maovu.
Put new thoughts in your mind now.
Weka mawazo mapya ndani ya akili yako.
Know that it is possible with God.
Jua kwamba inawezekana na Mungu.
Know that where you failed yesterday, God is picking you from that dust.
Jua kwamba ulipoanguka jana, Mungu anakuinua kutoka katika mavumbi hayo.
He is picking you from that ground.
Anakuinua kutoka katika ardhi hiyo.
He knows why you have gone through tough time.
Anajua kwa nini umepitia hali ngumu.
Just put your trust in Him.
Weka tumaini lako kwake.
You cannot buy trust, but you can work out trust.
Hauwezi nunua tumaini, lakini unaweza tengeneza tumaini kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. As you go home, may the week open for you.
Wakati unaenda nyumbani, wacha juma lifunguke kwa ajili yako.
May the week open for you.
Wacha juma lifunguke kwa ajili yako.
As you go home, may no enemy come to your tent.
Wakati unaenda nyumbani, wacha adui yeyote asije hemani mwako.
As you go home, fear is not your portion.
Wakati unaenda nyumbani, hofu si sehemu yako.
As you go home, the devil will not see you.
Wakati unaenda nyumbani, shetani hata kuona.
You are under the rock.
Uko chini ya mwamba.
And I speak the blood of Jesus upon your life.
Na natangaza damu ya Yesu juu ya maisha yako.
Sicknesses will not put you down this week.
Magonjwa hayatakuweka chini mwaka huu.
Trouble will not scare you this week.
Matatizo haitakutisha juma hili.
Darkness will find your life lightened up.
Giza haitapata maisha yako ikiwa na mwanga.
When you speak, the strong and lively words of God will come out of your mouth.
Wakati unazungumza, maneno ya nguvu ya Mungu yatatokea kinywani mwako.
We have learned from Genesis that he spoke and things became.
Tumejifunza kutoka Mwanzo ya kwamba alizungumza na vitu vikawa.
We are going to speak this week.
Tunaenda kuzungumza juma hili.
Speak out your faith to God this week.
Zungumza imani yako kwa Mungu juma hili.
And somebody do this, do this, do this, do this, do this.
Mtu fanye hivi.
You are going to come with results.
Unaenda kuja matokeo.
You are going to come back alive.
Unaenda kurudi ukiwa hai.
You are not going to come back happy again.
Unaenda kurudi ukiwa na furaha.
You are coming back with a full basket. You are coming back with victory.
Unarudi ukiwa na kikapu kilichojaa. Unarudi na ushindi.
You are coming back with good results.
Unarudi na matokeo mazuri.
That is your portion in the name of Jesus.
Hiyo ni sehemu yako kwa jina la Yesu.
I bless your life in Jesus' mighty name.
Nabariki maisha yako kwa jina kuu la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us call for any announcements.